Sasa mwanangu inaniuma sana. Ngoja kwanza nimpigie mama mdogo hapa. Nijue kwanza inakuwaje. Salamu alaikum mama. Mama, shikamoo mama mdogo. Safi, habari za huko? Salama. Ndiyo mama. Samahani, maana hivi Kidoti amefika huko? Hajafika?
Siri nzito.
Hamna, ametoka na ana siku kama kadhaa hivi. Ana muda kidogo toka alivyotoka. Sasa mimi nimejua labda ameshafika. Aya, sawa, nimekuelewa. Aya. Inakuwaje sasa? Atakuwa kaenda wapi maskini mtoto jamani, eh? Yaani najuta hata kwa nini nilichukua maamuzi haya. Sasa atakuwa ameenda wapi? Mungu we. Ndio maana moyo wangu ulikuwa unasita. Unajua ni damu mzito kuliko maji. Yaani ndio maana roho inaniuma kila siku. Kumbe mwanangu hata hajaenda huko nyumbani. Sasa sijui atakuwa yuko wapi jamani. Na yule mtoto ni yatima. Mungu nisamee mimi. Da. Nimefanya yaani nimetenda tendo bila kutambua. Da. Mungu we. Karibu.
Asante mke wangu. Vipi mke wangu, mbona upo kinyonge sana?
Hamna. Vipi za huko kwanza?
Safi. Salama upo hapo?
Usalama upo kidogo, sio sana.
Ah, mume wangu huyo.
Mjinga mkubwa wewe. Na baadaye na maongezi na wewe.
Kuna nini? Mbona amebadilika ghafla afu inaonekana ana hasira? Kuna shida gani?
Usalama upo ila sio sana.
Nakumbuka uliniambia kwamba ukishavimba tayari hapo sasa inaweza kuwa ushavimba. Kwa hiyo unaogopa sasa kuniambia kwa ajili ya kukwepa majukumu. Mimi nitahudumia.
Hamna, sio hayo bwana.
Shida nini?
Hapa unajua nini? Mimi nafsi inanisuta hivi, kwa nini tunamfukuza binti yetu hapa? Yaani roho inaniuma sana, kila nikikaa mimi roho inaniuma ujue. Na isitoshe hapa nimewapigia simu nyumbani, Kidoti hajafika nyumbani. Sasa mimi hapa yaani akili yangu inazidi kuchanganyikiwa yani. Yaani nazidi kuvurugwa, sielewi.
He? Yaani muda wote huo?
Yaani mimi hapa ninazidi kuchanganyikiwa mume wangu. Hajafika Kidoti nyumbani muda wote toka siku alizoondoka mpaka leo hii hajafika nyumbani. Maana nimeongea na mama mdogo hapa na ananiambia hajafika. Yaani mimi kila nikikaa roho inaniuma, nafsi inanisuta, kwa nini nimefanya kitu kama kile?
Bah.
Basi usiwaze mke wangu kwenye hilo, najua lazima litupe simanzi. Lakini nikijaribu kutafakari, yule ni mtu mzima, kashakuwa mkubwa yule. Na hapa ni daa. Daa kama unavyoijua. Kapatapata vishawishi sisi tulivyofanya maamuzi yale, itakuwa kaenda kufungiwa na mwanaume. Na atakuwa yule yule mwanaume wake. Kwa hiyo mimi naona wala sio la kuumiza kichwa hiyo.
Siri nzito.
Na isitoshe kama atakuwa ameshamaliza maliza harakati zake, atarudi tu hapa. Hapa si anapajua. Wala lisikupe wasiwasi hilo. Isipokuwa tu na wewe sasa uongeze jitihada kwa kuwatoa wasiwasi kule nyumbani. Kuwa tu na amani mke wangu. Umenyonga nyonga ugali kidogo.
Nimeweka.
Mume wangu, mume wangu, una tatizo gani?
Natumai tatizo langu unalijua. Isipokuwa unajitoa fahamu tu. Hebu naomba nikuulize kitu mwanamke. Hivi hapa kwangu unavyoishi, mimi nimekuleta hapa kuja kurelax, kuja tu kumaliza maji yangu tu chooni, kujaza tu choo, au kuja kufanya nini hapa? Unajua thamani ya hayo maji uliotoka kuoga sasa hivi hapo? Unajua thamani ya hicho choo? Au umekuja kukaa tu hapa, au sio? Naomba nijibu maswali yangu hayo. Kwa sababu sikuelewi, unajua. Na kuona upo upo tu. Toka tukae mimi na wewe hapa, sioni faida mimi kuwa na wewe hapa.
Sasa ukiongea hivyo unakosea. Kwa sababu mimi hamna kitu ambacho natumia, situmii chochote. Naona tu ujauzito sipati.
Wewe mwanamke, yaani ninajutia nafsi yangu. Kama ningetambua toka mara ya kwanza, natumai nisingeweza kuishi na wewe hapa. Na ninajuta si kwa nini sikuwa mpelelezi kwa yule rafiki yangu Kinazi kukuulizia juu ya kwako wewe. Hebu nisikilize mwanamke. Ninakupa wiki? Okay, nakuongezea, nakupa wiki hizi? Wiki mbili. Nahitaji ushike ujauzito. Vinginevyo hapa nyumbani kwangu sitaki nikuone.
Ewa nakadua kamitiki. Ewa huku maombi kumbe ni kweli. God amekusikia. Ewa yamemkuta. Ewa. Ewa. Ewa nilisema huu mwaka huu atumaliza huu mwanamke we mimi namjua wanawake hawajatulia.
Haya machozi yangu nani atayafuta?
Kikoti Music, baby.
Haya machozi yangu nani atayafuta? Haya machozi yangu nani atayafuta?
Mke wangu, mimi kwa kusema za kweli Nimekaa naona kama nafsi inanisuta
Kivipi mume wangu?
na nahisi nitapata tu dhambi kubwa kwa Mwenyezi Mungu.
Kwa sababu gani sasa unasema hivyo?
Mimi nimeona leo tu nikwambie kuhusu changamoto na matatizo hapa na pale ambayo yalimkuta mpwa wetu Kidoti.
Sikuelewi, unajua unanichanganya.
Mke wangu, naomba unisamehe sana. Matatizo yote yaliyotokea ilikuwa hivi.
Nguo zenyewe ziko wapi?
Habari zenu?
Ah, safi.
Salama salama.
Kwema.
Kwema.
Kwa hiyo nitakupataje?
Ulikuwa unaongea nini na yule mwendawazimu pale?
Mwendawazimu gani?
Yule niliyokukuta naye pale.
Yule alikuwa anauza nguo, kwa alikuwa ananionyesha nguo.
Tayari ushaanza kujuana na wanaume, si ndio? Wewe una hela gani ya kununua nguo? Wakati nimekwambia mambo yote chini yetu sisi.
Sasa mjomba, mimi nimekutana naye tu pale akanionyesha nguo, ndo vile ukanikuta naongea naye, maana alikuwa ananionyesha nguo, mimi si natokea sokoni.
Sasa wewe hapo una ugeni, tayari ushaanza mambo ya ajabu. Sasa nakwambia vipi? Kabla hujaanza kumpa yule, inatakiwa uanze kunipa mimi kwanza. Niko serious na ninachosema. Na uwe makini sana. Nakupa nafasi ya kujifikiria na nataka majibu haraka. La sivyo hapo unaweza kuondoka na masomo yenyewe nafutilia mbali.
Mzazi vipi? Mbona umechanganyikiwa?
Huu ni ujinga huu. Kwa sababu juzi tu tumetoka kuzungumza hapa. Leo hii anafanya mambo ya kishenzi.
Nini tena mzazi? Kimetokea nini?
Yaani mimi ninavyokuambia hivyo, magodoro nimeshanunua. Unaona, viatu nimeshanunua, uniform nimeshanunua. Unaona, na vitu vingine vidogo vidogo tayari nimeshanunua kwa ajili ya maandalizi yake yeye. Alafu leo kwenda kunifanyia mimi hivi.
Umefanywaje mzazi?
Huyo mpwa wangu ambaye anatakiwa tumekaa juzi tu hapa, tulikuwa tunaongea hapa juzi tu. Leo hii naenda kumkuta huko mitaani anakumbatiwa tu, anakumbatiwa tu na wanaume.
Hey, usiniambie.
Chizi yule.
Jamani, vitoto vya 2000 hivi.
Yaani unajua nina hasira. Nina hasira.
Usiwe na hasira mzazi. Kinachotakiwa sasa hivi utulie, ukae mtoto chini, umwelekeze jinsi maisha yanavyokwenda. Haya mambo atayakuta tu, asiyakimbilie. Usichukue hasira za karibu.
Mimi hapana. Kwa swala hili mwalimu, siwezi nikakubali kabisa, na pale nyumbani anahama.
Hasira ya sala mzazi.
Anga, mimi nina shida. Nyumbani mimi nina mke. Lakini kuna mwanamke ambaye nilikuwa natakiwa nimfanye awe mke wa pili. Sasa kabla sijafanya taratibu za kumuoa, kuna mwanaume kaja kaninyang'anya yule mwanamke.
Umeona hii dawa? Hii dawa ya kiume nuia shida zako zote, na hii dawa ya mwanamke nuia shida zako zote.
Unaniambiaje? Nisikilize nikwambie. Sikilize nikwambie. Mimi nataka mwanangu, umesikia? Haiwezekani. Ina maana kumbe unataka kuniulia mwanangu, si ndio? Matatizo yote unasababisha hapa ndani kwa mimi namtaka mwanangu, naomba kanitafutie mwanangu, umesikia? Yaani unanipoteza mimi mtoto wangu wewe.
Sasa mke wangu tunaenda kumtafutia wapi?
Sikuelewi, nataka ukanitafute mwanangu. Nani mimi hapa sikuelewi. Naomba unyanyuke ukanitafutie mwanangu.
Mke wangu.
Kanitafutie mwanangu, sikuelewi nimekwambia. Mimi nataka mtoto wangu.
Sikia kwanza mke wangu.
Nataka mtoto wangu.
Toka tukae mimi na wewe hapa, sioni faida mimi kuwa na wewe hapa. Naona kama vile unajaza choo changu, unamaliza maji yangu tu. Unajua thamani ya maji ninayolipia mimi? Kiukweli leo najisikia faraja sana kuwa na wewe hapa.
Hata mimi pia nimefurahi sana kuwa na wewe.
Okay. Najiona kama nipo kwenye bustani nzuri na iliyojaa maua ambayo yananukia.
Mimi mwenyewe hapa yani kwanza nimeenjoy sana.
Baby, I love you so much.
Hivi unasema kweli unanipenda?
Yeah, nitakuwa na wewe daima.
Hutoniacha?
Siwezi kukuacha na wala sitoweza kukusaliti.
Adhabu nayopata sielewi kosa langu. Adhabu nayopata sielewi kosa langu. Adhabu, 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 adhabu.
Mbona uko hivyo? Kidoti. Nini shida mwanangu? Unaumwa? Eh? Mbona umekuwa hivyo? Unalia nini sasa? Eh? Unalia nini mwanangu? Tatizo nini? Hebu niambie. Hebu niambie shida nini?
Hey. Vipi tena hapa?
Nashangaa namkuta analia, namuuliza shida nini?
Mjomba vipi?
Haniambii.
Ah, atakuwa anaumwa huyu. Una tatizo gani? Ah. Nishaelewa. Huyu itakuwa karudisha kumbukumbu za wazazi wake. Kwa hiyo nahisi hata sio la kuliumizia kichwa. Fariji fariji tu taratibu taratibu. Wazazi hao.
Habari yako kaka?
Salama, vipi hali?
Safi, samahani kakaangu.
Bila samani.
Nilikuwa naomba kukuuliza. Kuna binti fulani hivi mweupe mweupe mfupi namtafuta, sijui ushakutana naye, ushawahi kumuona. Ni mdada fulani tu hivi mweupe mweupe mfupi mfupi hivi.
Mfupi mfupi mweupe. Mnene au mwembamba?
Yaani haipo kwenye unene wala sio mwembamba kihivyo kusema mwembamba sana.
Kwani anaitwa nani?
Queen Kidoti.
Hapana. Kwa mitaa hii sijamuona.
Sawa kakaangu, ila naomba tu unisaidie kwa sababu binti namtafuta. Nikuachie namba zangu za simu, kama utabahatika kumuona basi unipigie simu.
Kwani kuna muda gani toka apotee?
Kakaangu, na yaani nafika hata kama siku ya 5 hivi au ya 6.
Du. Pole sana. Basi sawa.
Asante, nashukuru.
Hebu nigee namba yako. Huenda Mungu akatia wepesi nikaonana naye njiani.
Sawa, 06 83 42.
42. Basi sawa, nitakucheki mama.
Aya, sawa kakaangu, naomba unisaidie kwa hilo. Aya, shukrani.
Ah, asante. Ah.
Aya.
Siri nzito.
Samehe. Naomba uniombee msamaha kwa bosi wako. Ananifukuza, hataki anione hapa nyumbani kwake. Naomba uniombee msamaha ili niendelee kubaki kaka.
Leo mimi kaka. Anyway. Sasa inakuwaje na kufukuza wakati we ni mama wa mjengo, eh? Sasa nakufukuza. Wewe utashika mti gani?
Naomba unisaidie kakaangu, niko chini ya miguu yako, naomba unisaidie, nakuomba. Nitaenda wapi mimi? Sina kwa kwenda.
Kwa haujatumia mbinu zako zozote unazozijua, maanake nyie wanawake bana mna mbinu na wajua kabisa A to Z. Sasa unashindwaje kumchumchum bosi, eh? Wakati nyie wanawake na wajua mna mbinu, tumia mbinu zako madamu, eh? Sawa, nitaongea naye, nenda kapumzike.
Sawa, nimekuelewa.
Haya. Jamani, haya maisha haya. Tulieni wanawake nyinyi, mnapapagusa. Ha, mtashika muti gani? Na mimi kwangu mikura wachuya.